Tuende kumaliza na my best advice. My best advice, guys, ni ushauri wangu mzuri ambao naweza kukwambia ni kwamba learning English is not easy. Learning English is not easy, but kusoma Kiingereza sio rahisi, lakini inafuatana na efforts yako, inafuatana na jinsi unavyofocus, jinsi unavyojituma, itakuwa easy. Utaona ni Kiingereza kitakuwa rahisi kwa kufuatana na jinsi unavyojituma. Okay? You may make mistakes, yani unaweza kufanya mistake, yani unaweza kufanya mistake. Hiyo ni probably fine. Hiyo ni totally fine, guys. Unaweza kufanya mistake mingi sana, lakini haujali kama una make mistake, yani haufikiri kuhusu mistake, una just una focus na kusoma, una focus na kujituma, una focus na kusoma new words, kusoma new vocabularies, I mean kusoma new grammar rule, itakwenda kukusaidia sana. Kwa hiyo usifikirie kwamba kuhusu kuna kufikiria kuhusu mistake ambayo unafanya, na usifikirie kwamba kutakuwa mtu ambaye atakwenda kukujudge. Hapana, we just talk, okay? Don't stop talking, don't stop talking. Mahali kote ambako unakuta watu wanaongea Kiingereza, uende nao, japokuwa hata kama kile ambacho uko nacho kile ndio ukitoe. Hauwezi ukakwenda kukitoa kitu ambacho hujakuwa nacho. Kwa hiyo wewe toa kila kitu ambacho uko nacho ndo watu wakusikie kwamba unaongea, hata kama una make mistake, just talk, okay? You may feel tired or slow. Unaweza kujisikia kwamba nachoka kusoma Kiingereza ama nachoka kusoma hii lugha. Lugha yote ambayo unasoma na eti kwamba nachoka kusoma hii lugha. Na ama unajisikia niko slow, si akipandi, yani sielewi ama si grow up, okay? But if you keep going step by step you will succeed. Maana kwamba lakini ukiendelea kusoma step by step ama hatua baada ya hatua utafanikiwa. Don't stop, don't say I can't. Usiache, usisemi siwezi. Unaweza ukasema say I can and I will. Maana kwamba naweza na nitaweza. Okay? And I will. Okay? Because learning English is not about being perfect. Maana kwamba kusoma Kiingereza sio kuhusu kuwa perfect, sio kuhusu kuwa perfect ama haihusiani na kuwa perfect, okay, na kuwa vizuri. It's about never giving up. Never giving up. It's about never giving up. Maana kwamba yani kusoma Kiingereza ni kuhusu kwamba kutokuacha ama kutokustop ama kwa sababu giving up, ukigiving up maana yake kwamba una surrender, unaacha kufanya hicho kitu. Lakini usiache kusoma kwa sababu gani? Kwa sababu kitu kinakuwa difficult, kitu kinakuwa kiko tricky, kiko challenge, ndio unaacha. Hapana, just keep going, never giving up. Utakwenda kuona mafanikio, utakwenda kuona your consequences, guys. So make sure una subscribe kama ndo mara yako ya kwanza, make sure una share na watu wengine pia, make sure una comment below kwa kitu ambacho umekwenda kusoma kwenye hii video ama umejifunza nini kwenye hii video ama umeelewa nini kwenye hii video. Nitapenda kuona nikiona hivyo kwenye comment section, nitakwenda kufurahi sana. So make sure pia una share na watu wengine kama usha subscribe already, make sure una share na watu wengine ili tuweze kuwa watu wengi kwenye Classmates Online. I'm your Classmates Online, I'm your personal coach, guys. I hope you love this video. So if so, put it in your comments. That's all right, that's all right. I will.